Cha mbili. Hebu wewe hata ukiweka hapa mtu aanze kuweka shelf hapa, akizungusha hivi anakaa wapi? Tumetumia hela za umma, halafu mnasema vibanda havina wateja. Nani anakuja kupanga hapa? Hivi sina vile unasema labda hata huko Kariakoo, Dar es Salaam hawana uhitaji huu sasa hivi. Nani ataweza kupanga kibanda kama hichi? Sasa lazima tufanye maboresho hapa ili watu kama hapa unaweza kusema okay, hivi vikavutwa mpaka huko, lakini hii kuta za katikati inabidi zitoke ili tuseme chumba kimoja kimoja viwe viwili. Yaani angalau mtu afanye biashara, unasema unampata mtu. Ai, hata akiweka mgahawa mtu kuuza chai hapa, anaweka wapi? Tuangalie, sinadhani kama hakuna uhitaji huo kiasi hicho. Eneo tunalo kubwa, tungeweza tutaweza kutengeneza huko na huko. Tusitengeneze mahitaji ya leo, tutengeneze leo, kesho. Kama mtu apata kama miaka 20 30, tuna eneo kubwa ili hapa soko lote tutengenezeni. Hao wengine kama hawana, hatujawapatia, tutapeleka kule stendi kubwa. Kama mlishachukua hela zenu, tutapeleka kule. Lakini sio lazima kwamba tulazimishe tujenge mita 2 ili watu wote waenee. Hilo sio sawa. Tutengenezeni vibanda standard, angalau yani mmekipunja kabisa mita 3, mita 4. Na mahitaji yanatofautiana, hamwezi kujenga vote size moja. Sasa tusijenge hivyo, alafu kujenga huku juu. Leo sasa hivi tunaunda kamati mbalimbali kwa ajili ya matatizo ya moto. Leo kuanzia mwanzo mpaka mwisho hamna pala kutenganisha. Haiwezekani. Ndio ile moto ukianza hapa mpaka unaenda kule. Kwa hiyo watu wa zimamoto si wapo? Watu wa zimamoto warudi hapa ili ujenzi ufuate maelekezo ya zimamoto wanasemaje. Na tulishaelekeza kwamba wameleta taarifa, inatakiwa kibanda kimoja na kibanda kingine lazima gebu liende mpaka juu, ili kama moto unaanzia hapa kwenda kule usiweze kuvuka kirahisi upande wa pili, ili ushindane na ile gebu ya matofali hapo katikati. Kwa hiyo tuanze kudhibiti mioto tangu wakati wa ujenzi, sio tunasubiri moto umetokea tuunde tume. Haitusaidii wakati watu washapata hasara kila kitu. Habari yako? Haya injinia. Umeona kibanda hichi kilivyo? Kwa hiyo mteja anaweza kuja kupangisha pale kile pale kwenye uchochoro, aache kibanda kama hicho. Ungekuja kuchukua ushauri kama hawa wafanya biashara. Hivyo vibanda hivyo vya sokoni, si umeviona tunavyovijenga? Hebu tupe ushauri, wewe mzoefu.
Vibanda kwa kweli ni vidogo, kwa sababu kwa biashara ukisema eti unaenda kuweka, yani mle labda tutaweka sample, yani uweke sample, lakini kusema ni eneo ambalo unaweza ukafanyia biashara bado ni vyumba ni vidogo.
Ndio. Ndio. Angalau chumba kama kwa ili ufanye biashara kinatakiwa ukubwa, kiwe ukubwa gani? Kama una mita 4 hivi, 4 kwa 4.
Sijavipima, ila kawaida chumba kwa kweli kwa biashara kinahitajika chumba kikubwa. Yaani hata hiki kisawa ni kikubwa sana kwa biashara sana ni kikubwa, lakini kingeongezeka kidogo kwa vile vyumba vya ndani vingeongezeka kidogo, mmevibana mno. Vyumba mlivyo design vile ni vya kuweka sample, lakini sio sehemu unaweza ukaweka ukadisplay biashara yako yote ukaitegemea pale. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mimi naitwa Omari Mgumba. Tumekuja tu kukusalimia na kuangalia ukubwa wa vibanda tulinganishe na vya kwetu kule. Na kupata maoni yako utushauri. Vibanda kama vile vinafaa kwa kufanya biashara?
Havifai kwa sababu ni vifinyu mno.
Havifai sababu ni vifinyu sana.
Eh.
Ushauri wako ni nini labda pale
Ushauri wangu vingeongezwa ukubwa kidogo.
viongeze ukubwa kidogo?
Mm.
Upana na kwenda nyuma au upande wa pembeni?
Kwa pembeni kwa sababu milango ni miwili miwili.
Huku na miwili miwili.
Eh.
Kwa ushauri wako labda tungeondoa ule mlango wa katikati.
Wa katikati, yani kwa mfano vyumba viwili, vitatu viwe viwili.
Yaani ukuta wa katikati. Viunganishwe. Kwa vile kupata wateja itakuwa ni kazi kidogo.
Ni vingi, ni vingi sana kwa tathmini ya stendi inakuwa kama ni soko. E, kwa sababu magari yanakuja mengine na kuondoka, kwa hiyo inakuwa sio vizuri sana.
Na kuondoka.
Wao wakiondoka wasafiri, wakibaki wenyeji panapoa. Mm.
Kwa hiyo na pale tulivyojenga nje na ndani, vibanda vya kibiashara zaidi vinakuwa vya ndani au vya nje?
Inategemea na sehemu ilipo.
Ndio.
Mfano kama upande ule wa makazi, sidhani kama kutakuwa na wastendi wanaenda kwa kule nyuma, watatumia sana watu wa nje.
Watu wa nje. Kwa upande wa kule kama ina biashara gani kule kwenye makazi?
Biashara za vitu vya nyumbani.
Vitu vya nyumbani kama hivi ndio naweza kuweka kule.
Kwa kule, lakini kwa take away inakuwa ngumu kidogo.
Una ushauri mwingine kwa serikali?
Labda upande ule mwingine wa barabarani, kwa stendi ambazo tumezoea mikoani na wapi na wapi, pangeachwa wazi, kuwe na fence tu ya kawaida.
Kule upande wa kule kusio na frame.
Upande ule wa kule wa barabarani.
Aha. Ili watu wawe wanaangalia.
Nini kinaendelea kule ndani.
Nakushukuru sana.
Asante.
Asante.
Karibu.
Stendi ambayo imejengwa vizimba vidogo ambavyo vya mita 2, wakati hata majirani wafanya biashara wenyewe wamejenga vizimba vya mita 4. Mmeshuhudia hata wafanya biashara wenyewe wanasema vile vizimba huwezi kufanya biashara, hata shelf utaweka wapi? Maanake labda uweke tu sehemu ya kuwekea sample, alafu uwe na store sehemu nyingine ya kuuzia. Mahitaji hayo bado hajawa makubwa kiasi hicho katika mji wetu wa Mlowo wala mkoa wetu wa Songwe. Na ndio maana bahati mbaya sana mradi ule, ramani ile haikupita hata kwenye kamati ya ulinzi ya wilaya ili kuthibitisha kama imekizi vigezo, wakajenga bila kuhusisha mamlaka zingine. Na ndio maana leo nilipofanya ziara, kwa sababu tunajenga zile pamoja, wanajenga wafanye biashara, lakini ni bado ni mali ya umma, ni bado mali ya halmashauri ya Mbozi. Baada ya mkataba kuisha, vile vibanda vitarudi halmashauri ya Mbozi kama vilivyorudi soko la Mchenjeza. Tunapaswa tena tuvikodishe. Kwa mazingira yale, vile vibanda vitakuwa havikodishiki kwa sababu viko vinavyotuzunguka ni vizuri zaidi, vipana na vikubwa kuliko vile. Kwa wengi wataenda katika mazingira yale. Kwa hiyo nimeelekeza na nimetoa ushauri, kwanza tusijenge vibanda vyote vikawa vya saizi moja, kwa sababu aina ya biashara zinatofautiana. Kuna za babarishe, kuna za mamarishe, kuna vibanda vya simu, kuna vya tiketi, kuna vya kuuza maduka ya bidhaa vya manyumbani na hali kadhalika. Kwa hiyo tujenge kutokana na mahitaji na uhitaji wa duka la bidhaa husika. Kuna maduka ya nguo, yote hayo tuyajue. Kwa hiyo tuyajenge kutokana na uhitaji wa soko linataka nini. Ndio maana nilipita kuwauliza wafanyabiashara wenyewe wanaonaje, tupate mawazo yao, na wametupa pale. Ndio maana tukashauri ni vizuri vibanda vile pale katikati vya mita 2 ukaondolewa ule ukuta ukawa vya mita 4, ili wale wengine watakosa pale. Kama huyu alikuwa kodi yake alipe 15,000 kwenye kibanda cha mita 2 atalipa 30,000, lakini atakuwa amepata eneo kubwa zaidi. Na wale watakosa pale tutawapeleka eneo la jirani ambalo tulipanga ekari 11 kujenga soko, nao watajenga maeneo ya pale. Lakini mwisho wengine tutawaleta hapa eneo la ekari 50 ambalo tumelitenga kwa ajili ya soko la kimataifa la mazao, lakini pia kwa ajili ya stendi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.